Ya Muungano wa Tanzania katika kuimarisha ustawi wa wananchi wa Tanzania, amekuwa akielekeza viongozi wote wawafikie wananchi, na hicho ndicho ambacho mkuu wetu wa wilaya pamoja na safu yake ya viongozi wa chama na serikali wameweza kukitekeleza kwa vitendo. Tuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukavisimulia ambavyo Rais amesema kwa vitendo upendo wake kwa wananchi. Alipokuja hapa mkuu wa wilaya pamoja na mbunge wamesemea habari ya shule mpya ambazo zimejengwa za sekondari na shule za msingi. Ndugu zangu, ninyi ni mashahidi. Hapa nchini kwetu serikali katika historia yake haikuwahi kujenga shule nyingi. Kwa wale kaka zetu wakubwa wakubwa na dada zetu wakubwa wakubwa watakumbuka mwanzoni sekta hii ya elimu, wewe fuatilia mkoa wote utaona, utakuta shule nyingi ambazo zinatumiwa na serikali sasa hivi, kabla ya miaka hivi karibuni, nyingi zilikuwa za taasisi za kidini. Nenda mkoa wote, serikali ikazichukua, lakini ikaja pale katikati tukajenga shule ya sekondari kila kata. Lakini mtakaokumbuka, mtakumbuka kwamba shule zile zilikuwa na mchango mkubwa sana wa nguvu ya wananchi. Shule za kata, kila kata palikuwepo na mchango mkubwa sana wa nguvu za wananchi. Wananchi walishiriki katika kujenga shule hizo. Lakini katika miaka hii mitatu sasa, sijui kwenu, maanake nyinyi ni watu wa mjini bwana, lakini naweza nikasemea sisi kule kwetu mkoani kwetu Singida, ni kwa mara ya kwanza chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan tumeshuhudia shule ikishuka nzima nzima kwa fedha za serikali. Yaani kinachokuwa cha pale kwenye eneo husika ni ile eneo, shule kamili, shule kamili haijachangishwa mwananchi, inashuka shule kamili, shule ya msingi umeiona ile pale imeota, inakuwa shule kamili. Hayo yamefanyika kwenye uongozi wa Dr. Samia. Mheshimiwa Rais.
Salama.
Salama Mheshimiwa Rais, nimekupeleka hewani. Asante kwa upendo wako, nimepokea simu.
Ndio, ndio.
Niko Kigamboni, mkuu wa wilaya
Kama ilivyo imeaga kwamba leo utakuwa Kigamboni, kwamba serikali ya wilaya hapo imeamua kuwaona watu wake.
Naam Mheshimiwa Rais.
Sasa kwanza nakushukuru kwamba umekubali kufanya hiyo shughuli kama ulivyoombwa na wilaya ya Kigamboni, lakini pili nimekuja mahususi kupongeza serikali ya wilaya ya Kigamboni wameangalia mahitaji ya wananchi,
Naam.
wameitika agizo lako la kusikiliza shida za wananchi
Naam.
na wakaweza kutatua shida za wananchi.
Naam.
Nimeambiwa leo hiyo hapo serikali ya wilaya imejenga vituo vya wanabodaboda,
Naam, kweli.
lakini imetoa makoti ya usalama kwa wanabodaboda.
Wakikwama wakuone, wakueleze hapo changamoto zao. Lakini niwapongeze sana wana Kigamboni, niwapongeze sana kwa mashirikiano mazuri walionayo pamoja na serikali yao ya wilaya.
Kigamboni tunasema Samia wetu. Kigamboni tunasema Samia wetu.
Kwa hiyo nimeona nipige simu nitoe pongezi kwa mkuu wa wilaya, lakini na wana Kigamboni wote.
Tupo! Tumepokea.
Haya, asante sana, asante sana, wasalimie sana.
Asante mama.
Asante sana.
Kwa upendo wako na upendo kwa Watanzania.
Asante.
Asante sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Umeona
Tumesikia. Tumesikia kwa masikio yetu. Wewe ndio Mwigulu Usako.
hii simu kila siku huwa natumia kuwasiliana na ndugu ile, lakini leo ilikuwa nzito hapa, nimewaomba waje hapa waje kusaidia kwa ajili ya uzito wa salamu za Mheshimiwa Rais kwenu. Mnaweza mkaona jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais anawapenda Watanzania, anawapenda Wanakigamboni, anafuatilia shughuli yenu ya leo, na kama mlivyosikia anawapongezeni wote, kuanzia mkuu wa wilaya na timu yake, mbunge, chama na Wanakigamboni wote.
Tunampenda pia. Tumepokea.
Hongereni sana na songeni mbele.
Leo siendi kuoga leo. Ndio salamu na mama.
Nilisema pale mwanzo kwamba Mheshimiwa Rais anafanya kwa vitendo kuhusu kile anachokitamka, anafanya kwa vitendo kwamba anawapenda Watanzania. Amekuwa akiwaelekeza viongozi wote serikalini, tukiwemo na sisi wa Wizara ya Fedha, wakiwemo mawaziri, wakiwemo wasaidizi wengine wa kwake, wakiwemo wakuu wa wilaya, wakiwemo na viongozi wengine wote, kwamba twendeni tuwafikie wananchi, na hiki ndicho ambacho mmeona mkuu wa wilaya ametafsiri kwa vitendo. Ameenda yeye na timu yake pamoja na mbunge pamoja na chama, wakawatembelea wananchi mtaa kwa mtaa, na baada ya hapo wamechukua hatua. Ni mbunge mzoefu. Moja ya bajeti ya wizara ambayo pale bungeni ilikuwa haiwezi ikapita bila kukutana kwenye caucus mara kadhaa, ilikuwa ni wizara ya maji. Bajeti kila mwaka iambiwa imetekelezwa sana 20%, 30% hapo imetekelezwa sana mwaka huo. Akaja mama akasema anataka kumaliza kero ya maji kwa Watanzania. Siku hizi bajeti ya maji inatekelezwa zaidi ya 90% kila mwaka. Mwaka juzi ilikuwa 95, mwaka huu imeenda kwenye 90, mwaka juzi ilikuwa 95, mwaka huu imeenda nadhani inafika 96 kwenye maji.
Maji Kisarawe mpaka inamwagika.
Nimeambiwa Kisarawe mpaka inamwagika. Lakini si hiyo tu, kwa maeneo ambayo maji yamekuwa mbali. Tangu uhuru tulikuwa na magari mawili ya kuchimba visima. Tulikuwa na magari mawili nchi nzima tangu uhuru ya kuchimba visima. Mawili nchi nzima, mawili. Yaani ndio hiyo litoke Kwale lisubiriwe Serengeti.
Hadi Tanga.
Ndio hiyo likishatoka Tanga liende Kyela. Rais alipoingia akasema hapana. Sasa kila mkoa kuna gari lake jipya la kuchimba maji. Ukienda kwenye afya, tangu uhuru tulikuwa na CT scan, mashine zile za uchunguzi wa kiafya, tulikuwa nazo nne tangu uhuru. Rais akafika akasema hapana, haiwezekani kipimo cha muhimu cha aina hiyo mtu atoke Muleba aje kupata Dar es Salaam. Miaka mitatu yake sasa hivi tunavyoongea, kila mkoa wa nchi kuna mashine hiyo, na sehemu zingine mpaka na halmashauri zimeshaanza kupata maendeleo huku Kigamboni
Mpaka Geza tunapata lami, mpaka Geza.
mpaka Geza. Na tarehe 20 kikao cha mwisho Dr. Ndugulile kinakaa kesho kutwa hivi, Naenda kwenye
Mwigulu ubarikiwe. Mwigulu ubarikiwe.
Hiyo ndiyo dhana halisi ya mama kuwapenda Watanzania. Kutoka hapo
Nani kama mama jamani?
Shule hizi elimu bure ilikuwa mpaka kidato cha nne. Mama akasema yeye wakishafika kidato cha tano wanakuwa watoto wa nane. Haya, wakishafika kidato, haya, elimu bure mpaka kidato cha nne. Wakishafika kidato cha tano wanakuwa watoto wa nane. Kapiga yote wote elimu bila ada. Na vyuo vya kati wote vya ufundi elimu bila ada. Kwa wale wanaokwenda vyuo vile vingine kaweka kwenye kuwapatia mikopo. Sasa walikuwa wanakosa zaidi ya watoto wa Tanzania kila mwaka zaidi ya 20,000 walikuwa wanakosa mikopo. Mama akaongeza bajeti ilikuwa milioni karibu 430, sasa ni karibu trilioni 1 fedha kwa ajili ya watoto wa Tanzania kwenye elimu ya juu pamoja na elimu ya kati.